Faki, unakumbuka baada ya uchaguzi wa 2015 aliyekuwa mgombea wa chama cha ACT Wazalendo ambaye sasa hivi pia ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Baada ya uchaguzi tu wa 2015 tulikaa muda mchache, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alimtangaza kuwa ni mkuu wa mkoa, alimteua kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Baada ya hapo mheshimiwa yule alihama akaamua kuingia CCM moja kwa moja na mpaka hivi sasa. Lakini Mheshimiwa Mama wa Taifa amegombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2020. Lakini tukizunguka kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, lakini tukizunguka mitaani na baadhi ya wanasiasa ambao wanazungumza, na kutokana pia alivyoweza pia kufanya vizuri na kuweza kupata coverage kubwa ya 2020, kuna watu wanazungumza sasa hivi huenda ukapata uteuzi wa Mheshimiwa Rais. Nataka nifahamu, umesikia? Lakini kama hujasikia, endapo Mheshimiwa Rais atakuteua kwenye uteuzi wake, uko tayari kuingia kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais?
Kwanza sijasikia. Kwanza sijasikia kama dunia ndivyo inavyosema. Dunia, taifa langu ndivyo linavyosema, sijasikia. Lakini nataka nikwambie kwamba kila mtu unayemuona anasimama sehemu kujaribu kuomba nafasi, iwe ni kwenye maofisi, hata kama anataka nafasi ya kuwa kiongozi mkuu wa soko, lengo lake kubwa linakuwa ni moja tu, kwenda kuongoza. Ana ndoto za kuongoza, ana ndoto za kufanya ambayo anaona hayatokei pale. Kwa hiyo ana hamu ya yeye kuingia kuwa part of kile ambacho kinafanyika, ndio ndoto ya kila mmoja. Lakini pia ukienda kwenye hoteli ukaagiza wali, ukiambiwa wali hakuna, umeisha na hakuna sehemu nyingine ya kula, ukipewa ukoko, huwezi kula ukoko na maji ukashiba, kwa sababu shida yako si ni njaa, huwezi kula ukashiba ukaenda. Kwa hiyo kama hukupata kikubwa, huwezi kupata kidogo. Tumeona pale Maalim Seif Zanzibar alikuwa anataka kuwa rais, lakini amekuwa makamu wa kwanza rais. Na amekaa ameona kwamba kuna haja ya kwenda kuwatumikia Wazanzibari, hata kama sio kwenye nafasi kubwa ya rais, hata hii iliyopo bado nina wajibu wa kwenda kuwatumikia Wazanzibari. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye anaweza kuambiwa bwana nafasi kubwa haipo, lakini kuna hapa nenda kafanya alafu akatae. Kwa hiyo hata mimi kama ikitokea nikiambiwa Queen kuna nafasi hii ndogo nenda kawatumikie Watanzania, nitafurahi na nitakwenda kuwatumikia Watanzania kwa moyo mmoja, kwa sababu bado nina ndoto ya kuwatumikia Watanzania.
Unadhani Tanzania kuna upinzani imara? Na kama upo upinzani imara, unadhani huko kwa kiasi gani?
Upinzani imara upo, ni tu swala la kujipanga, lakini upinzani imara upo na tunaweza tukafanya vizuri tu katika chaguzi zijazo.
Faxos.
Labda tu unadhani sasa kwa baada ya uchaguzi huu kuisha 2020 upinzani utakuwa upo katika nafasi gani?
Utakuwa kwenye nafasi kubwa tu, wala hata bila shida, kwa sababu tumeona katika kipindi hiki cha hapa nyuma hapakuwa pana activity zote zile za kisiasa, lakini uchaguzi umekuja, vyama vimeonekana kama vile vilikuwa hai miaka 7 nyuma. Kwa hiyo chaguzi bado zitaendelea kuwepo na nguvu ya vyama bado itaendelea kuwepo, kwa sababu mwamko wa watu kutaka maendeleo kutoka kwenye vyama tofauti tofauti bado ni mkubwa.
Umemzungumzia Maalim Seif na umeonekana kuunga mkono kitendo cha yeye kuunga serikali ya Suki. Labda lakini bado kuna wapinzani wengine wana mgogoro na huu msimamo wa Maalim Seif kwa sababu chama chao kilijitokeza na kusema kwamba wataingia barabarani, hawakubaliani na matokeo ya uchaguzi. Na chama hiko hiko ambacho pia kiliwahi kutoa msimamo huo kabla. Una maoni gani?
Sasa unajua pia na yenyewe nao ni ngumu wewe kuwa kwenye chama hii alafu kuanza kumsemea chama B.
Ndio.
Au wewe kuwa kwenye chama A alafu kutaka chama B afanye ambacho wewe ndio unachoona kwamba kwako wewe ni sahihi. Sababu nimeongea pale mwanzo, kila chama kina engo yake ya kutazama. ACT kwenye engo yao ya kutazama wameona kwamba ndio uchaguzi ulifanyika. Kweli palikuwa pana hitilafu, lakini bado kuna nafasi ya kufanya kazi kwa Watanzania na bado kuna wajibu wa kukaa kwenye meza na kuangalia tunatatuaje zile hitilafu pale mbeleni. Wakakubaliana kwamba sawa, tunarudi kwenda kufanya kazi kwa Watanzania. Kwa sababu kwanza ukiwa ndani ya mziki ni rahisi sana kutuni zile biti vizuri. Kwa hiyo wakiwa ndani ni rahisi pia wao kuweza kuangalia na kuyafanyia kazi mapungufu yaliyokuwa yamefanyika kuliko kuwa nje. Kwa hiyo kama kuna chama kingine ambacho kinaona wale hawakufanya vizuri, ni haki yao pia kuona, kwa sababu kwenye engo yao ya kutazama wanaona hivyo, lakini wale wenyewe waliokwenda wameona kwamba ule ndio mwafaka na ndio faida ya Wazanzibari na ndio faida ya Watanzania wote. ADC kama ADC, sisi tumewapongeza sana wale watu, tumewapongeza sana na tumeona walichokifanya ndio kitu ambacho kinatakiwa katika uzalendo wa nchi hii.
Tumalizie mwisho swali langu la mwisho kwa ajili ya haraka haraka pia. Unadhani wapinzani wamefanya kosa gani kwenye uchaguzi huu wa 2020?
Watanzania Wanahitaji kusikiliza watu ambao wanakwenda kupeleka suluhisho la matatizo yao. Hawahitaji kusikiliza watu wanaokwenda kuwatangazia matatizo yao pia. Kwa hiyo katika kipindi hiki asilimia kubwa ya tuliosimama tulikuwa tunakwenda kuwapelekea Watanzania shida zetu na sio kuwapelekea Watanzania suluhu ya matatizo yetu. Kwa udogo wa chama changu na kwa ufinyu wa rasilimali fedha na rasilimali watu, sisi tumejitahidi kuwapelekea Watanzania maneno ambayo yanakwenda kuwapa suluhisho ya matatizo yao. Kwa hiyo tuna imani kwa sababu tumeongeza platform ya watu na tunakwenda kutengeneza pia pesa. Chaguzi zinazokuja tutakwenda kufanya vizuri sana kuliko vyama vingine ambao vinasimama kwenda kuweza matatizo yao badala ya kuwapelekea Watanzania matumaini mapya ya utatuzi wa changamoto zao.
Bado una ndoto tena kugombea urais 2020 kama Mungu atakupa uhai?
Sasa hivi ni mapema mno kuzungumza.
Vipi kuhusiana na swala la ruzuku ulimwomba Mheshimiwa Rais siku ile kwenye mkutano pale?
Yaani kila nikilala nikiamka hivi naangalia magazeti nisikie kama akasema ndio. Kwa hiyo bado liko pale pale, ombi letu bado liko pale pale, vyama vinahitaji fedha kwa ajili ya kuweza kusurvive.
Tukushukuru sana pia.
Nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunitafuta, poleni maana mmenitafuta. Nawashukuru sana sana sana, lakini pia naomba niwashukuru kwa sababu najua na nyinyi pia sasa mnakwenda kusherehekea miaka tangia mlivyoanza kufanya kazi zenu za kijamii katika kulipasha taifa na dunia habari mbalimbali. Miaka 4 sio mchezo kuweza ku survive kwenye game kama hii, lakini pia nafahamu changamoto ambazo zinavikumba vyombo vya habari mbalimbali zikiwemo fedha na vitu kama hivyo, lakini nyinyi mmeweza kusurvive. Hongereni sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki sana Icon, muendelee kutangaza, lakini pia muendelee kuwa kituo bora kwa sababu mnasaidia sana kupeleka taarifa pia ambazo ziko sahihi kwa Watanzania, na ndio jambo jema zaidi. Kwa hiyo Mungu apate kuwalinda na kuwazidishia hekima na baraka ili kituo chenu kisiye kikatumika kikawa ni kituo cha kupeleka taarifa ovu kwa Watanzania.
Shukrani sana. Of course ilikuwa ni exclusive interview. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe. Tulikuwa na Queen Sendiga ambaye alikuwa mgombea wa urais kupitia chama cha ADC kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 28. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu. Na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa kwanza kukufikia. Lakini sikuwa peke yangu, kama kawaida yetu, pia exclusive zote kali sasa hivi ni lazima utamwona Faki Sosi yuko pembeni yangu. Kwa hiyo naamini pia utakuwa umeenjoy, na usikose pia kuendelea kuiangalia Icon TV kwa sababu kuna mambo mengi mazuri yanaendelea pia kuja.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.